Hi guys, mambo vipi? Naitwa Hamisa Mobetto, unaangalia Friday Night Live ya EATV.
Ni chalia ara keju pakeji yara mianzi paka ngana chocho zote mimi sana napatikana kama katikati ya chumuna na kaya hadi faya hadi waya hadi Ulaya mwanao ni Neymar. Bwana JCB hapa nasikiliza, naangalia Friday Night Live Show EastAfrica Television. Peace.
Yes, hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV. Niko na DJ Sama mpaka saa 5 kamili za usiku. It's your boy Sam Misago right here. Gotta give a shout out kwake Bill Sepenga, Bill Sepewis kwenye show tonight.
Yeah, yeah man, yeah man.
Na pia Harry Muziki is here kwa ajili ya brand new video kutoka kwake, so stay tuned for that. Nikufahamishe kwamba it's happening kama kawaida kila weekend, au naweza nikasema kila Jumapili saa 2:30 usiku. Kila Jumapili saa 2:30 usiku Coke Studio inakwenda hewani, kipindi kipya kabisa, episode mpya kupitia EastAfricaTV na Coke Studio.
Eh.
Mwaka huu tunajivunia muziki na sanaa ya Afrika. So wasanii kutoka nchi tofauti za Afrika wanakutana pamoja na kurekodi Coke Studio Africa 2019.
Eh.
Weekend hii Winky D anayewakilisha Zimbabwe, miongoni mwa wasanii wakali sana kutoka Zimbabwe.
Hatari huyo.
Winky D anawakilisha nchi yake vizuri sana, lakini pia kutoka Nairobi, Kenya. Nairobi inawakilishwa na Nai Boy kutoka Kenya. Messias anayewakilisha Mozambique, bila kusahau Tanzania inawakilishwa na Rayvanny, Vanny Boy kutoka Tanzania, na producer kutoka Tanzania namzungumzia Liza pia anayewakilisha Tanzania, bila kusahau Uganda inawakilishwa na Alvin.
Eh.
Ni Coke Studio Africa 2019 Jumapili hii mida fulani ya saa 2:30 usiku, utakiwi kuikosa hiyo.
Ah, sasa.
Lakini pia msimu mpya wa Fema TV Show unaanza hivi karibuni. Naizungumzia Fema TV Show msimu wa 12 katika miaka 20 ya shirika la Femina Hip Hop, na msimu huu vipindi vinalenga kuangalia yale yote yaliyotokea katika maisha ya vijana wa Kitanzania ndani ya miaka 20.
Sawa sana.
So ni Fema TV Show msimu wa 12 kuanzia Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 3 saa 1 jioni EastAfricaTV.
Eh bwana, sio kukosa mzee wangu hivyo vitu
Yes, Harry Muziki, karibu sana kwenye show bana.
Yeah. Asante sana.
Hivi ukizingatia right now kwenye mitandao ya kijamii unasikia story nyingi kuhusiana na muziki umekuwa mgumu. Kitu gani kinazidi kumotivate wewe mwanafunzi, kijana ambaye ungeweza kufanya shughuli yoyote tu kwenye maisha yako kuendelea kuinvest kwenye muziki? What takes you to the studio muda huu? Kitu gani kinakupeleka studio, kinakufanya uzidi kuandika muziki, uzidi kurecord videos every day?
Honestly for me ni passion zaidi kuliko kitu kingine chochote. The love for music ambayo ninayo. Ndo kitu ambacho kinani push kuendelea kufanya, yani kuendelea kufanya mziki and more and more.
Yaani hiyo passion anayozungumza bwana Harry Music ni kama nini inaitwa nini mzee wangu saidi wa Kiingereza bwana.
As in mwamko wake, kitu ambacho kinampelekea.
Mwamko eh. Kwa sababu ndugu yangu na Piboy anajua labda passion tunda.
Mhemko, yeah.
Kwa hiyo nataka nimfafanulie hivi, yani ni mwamko unaendelea
Okay.
Yeah.
Ndio.
kumsukuma kufanya kazi.
Kuna umuhimu gani sasa hivi wa kustay relevant kwenye Bongo Fleva? Hata kama hauna show, hata kama ngoma haihit, lakini bado wasanii wanaendelea kutoa ngoma. Kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo?
Au kama una viewers pia namna kivile.
Labda mi niongee kwangu mimi kama mimi. For me ni kutengeneza tu mziki mzuri. Whether ni uko relevant, whether hauko relevant, lakini kikubwa ni kutengeneza mziki mzuri ambayo whether mashabiki watakubali au hawatakubali, lakini kama msanii unabidi uwe authentic kwa unachokifanya. Yeah.
Mitandao ya kijamii ilivyoanza kutumika kama sehemu ya kutangaza muziki, wasanii walisherekea sana na hata wadau wa muziki pia walisherekea sana, wakajua bana muziki wetu utafika mbali zaidi. But right now mitandao ya kijamii imegeuka, badala ya kutangaza muziki inatangaza kiki au skendo ili itangaze muziki.
Eh. Eh. Eh bwana.
So muziki hautangazwi tena sasa hivi, cover la wimbo haliendi kabla ya kiki. Kuna point yote sasa hivi ya kusema kwamba mitandao ya kijamii inasaidia kupromote muziki? Is it true? Effect yake ni positive au ni negative?
Of course effect ya social media kwenye mziki ni positive always. I'll tell you one thing. Kuna Wazungu wanasema kwamba hakuna bad publicity. Sawa?
True that,
Kabisa.
Unajua eh?
true that.
Kwa hiyo whether mtu amefanya sijui kitu cha ajabu, amefanya kitu positive kwenye society, sijui nini nini, regardless it's gonna be the same kwa sababu mtu ametoa labda cover yake ya ngoma, si ndio? Alafu amefanyaje, let's say amefanya hayo mambo ya kiki na nini na vitu kama ehe, sorry bro.
Amemkiss Gigi.
So, acha mambo yako. But my point is ni kwamba like yani bad publicity hakuna. Kwa hiyo hata kama ni mbaya au ni nzuri bado itakuwa ni
Yeah.
Zina boost yani.
ina boost, yes, yeah, kwa sababu watu wataenda kumtafuta, mfano ile muziki, wataendelea kumclick na nini na vitu kama hivyo.
Kajua mzangu.
True that.
Yeah.
Tuko na Harry Muziki kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, ana video mpya na amerudi chuo sasa hivi, bado anaendelea kusoma. Very good mwanangu, endelea kusoma. Nilikuwa najua umeacha shule bwana.
Hapana, siwezi kuacha shule.
Elimu dunia muhimu bwana.
Unaona bwana?
Bwana, ila sorry bwana.
Yeah.
Naomba
Unaweza kuitambulisha video. Let's check this video out, yo.
Yo, yo, yo. Video inaitwa Kolo. It's my newest track. Naitambulisha leo kwa mara ya kwanza exclusively.
Kolo.
Kolo, yes.
Mtu mshamba yani.
Yeah.
Okay.
Na Sam Misago na Bill Sepenga.
Ye baba.
Yeah. Hope you guys like it.
Dun.
Kimamba on the beats.
Kihisia tumeshibana, wanizidisha na kunigawanya. Pendeleo umevunja kabati, acha nikuundie kamati. Sitaki juu chini nipe kati, umeniweza.
Yes. Rekodi ya producer Kimambo na ni video ya Jose. Kama kawaida of course Jose hakuangushi kwenye video, so we gotta give a shout out kwa Jose.
Yeah man.
Ameanza mwaka vizuri kwa good quality music na pia Harry Music kwa mziki
Kabisa.
Heri Muziki, samani bro, Heri Muziki.
mzuri huo. Harry Muziki, unaona bana.
So music. Sio Harry Music. Bwana
Kwa hiyo ukienda mbele utasemaje Harry Muziki?
Heri Muziki.
Hivi unademu wa kizungu anakuitaje?
Harry Music.
Hamna, of course wataniita Heri Music, si unajua?
Bwana mimi nitie neno basi kidogo maana nilikuwa nimekaa kwa umakini naiangalia video hii. Nimeangalia video, nimeangalia na beats pia. Afu Kimambo hivi nahisi ana tatizo la beat zake kufanana. Unajua inakuja kama ya Nandy aibu. Najua
Ah, sio tatizo hiyo sasa. Hiyo ni identity.
kuna midondoko fulani naona aibu, afu nimeona Sheta pia ile nani ile nani Sheta Baisa Jux na midondoko kama hii inakuwa.
Yeah.
Mimi nahisi tutamtafuta Kimambo. Maana naona hivi vitu kama vina
Mario inaitwaje Al Qaeda? Inaitwaje Mario pia?
yani inakuwa zina midondoko fulani hivi. Au ila we unajua mzangu kwenye industry kwa miaka mingi.
Naimba Al Qaeda.
Unaona je jambo ni fresh au ni
Sometimes kwa sababu midundo inakuwa muda huu, midundo hii ndo inapendeza zaidi kwenye hip hop au kwenye R&B au kwenye Bongo Fleva, basi maproducer wanasikilizana na wanaenda na midundo hiyo.
Yeah, true.
Umeshaelewa eh?
Kwa la
Ni trend ambayo inakuwa inafanyika muda fulani. Muda huu sasa hivi maproducer wengi sana wa audio wanafanya muziki nao wanaimba. So hii trend itaenda kwa miaka kadhaa, watapotea wale ambao wanaimba.
Okay. Inabadilika.
Watatokea maproducer wengine ambao wanataka kuonekana kwenye video kila mwanzo wa video. Nakumbuka wakati fulani Lamar alikuwa anatokea mwanzo wa video, maproducer wengine pia audio wakaanza kutokea mwanzo wa
Ndio. Ila siku hizi sita shindano linapenda kutokea huyo.
Umeshaelewa?
Kwa hiyo kwa kama sasa hivi ndio kama ndio ile.
So ni trend tu ambayo inatokea kila
Kwa la kumshauri P-Funk Majani ila poa kwa sababu tuko na ile music. Sema lolote mzee wangu.
bana. Harry Muziki support of course na
Yeah.
Bana meneja yake huyu baba.
manager wake kwenye Friday Night Live EastAfricaTV.
Sasa meneja Mnyamwezi sana, unaminya sana vitu. Hatari sana.
Yes, nipe comment yako muda huu kupitia Instagram ya Sam Misago at Bill Sepewis. Tuko pamoja mpaka saa 5 kamili za usiku. As I told you, kaa tayari kwa ajili ya Rufiga kutoka Kenya. Pia kaa tayari kwa ajili ya Morani, msanii wa Kimasai ambaye anafanya hip hop. Umeona bana, leo atakuwepo kwenye Friday Night Live ya East Africa TV.
Molani.
Morani anajiita. Umeona bana, eh?
Okay.
Tuenda for a short break and we'll be right back. Nampisha DJ Sama ana make it happen. Nilikuwa niko na Harry Muziki, unaweza kumcheck Muziki, unaweza kumcheck Instagram, unatumia jina gani Instagram?
Yeah. At Harry Muziki. Yeah.
At Harry Muziki.
Yeah, Harry Muziki. Yes, yeah.
Okay, that's how we do it. Sama, what you got for me, homeboy? Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV.